Tuje kwenye masuala yanayotuhusu sasa, ambapo kongamano la siku mbili la wahariri barani Afrika limeanza rasmi hapa Nairobi. Masuala yanayohusu uhuru wa wanahabari, matumizi ya teknolojia ya akili unde pamoja na mbinu ya kuhifadhi shughuli za wanahabari yalijadiliwa kwa kina. Zaidi ya washiriki 250 kutoka mataifa 14 barani Afrika na ughaibuni wanahudhuria kongamano hili la kwanza, changamoto zikiibuka kuhusu tasnia hii ya wanahabari haswa katika mataifa tofauti barani Afrika yamepewa kipaumbele, huku mapendekezo kuhusu jinsi ya kutatua changamoto hizi yakitolewa. Kongamano hili linafanyika mara ya kwanza katika chuo kikuu cha Aga Khan hapa Nairobi.
Not let AI get into this space.
This idea of idea generation, where 90% of newsrooms are using AI for that, I would suggest you park that and give that back to your reporters, right?
When we assess, even locally as editors, our media environment, we realize that you have to rely heavily on other agencies, for example, for the African story, on basics such as the economic story.
News is going to be a premium because definitely fresh content, new content, which is what we create as journalists, is going to be valuable. Why are we killing ourselves over the slop that is being produced by AI? And how do we protect our content from being utilized by these platforms?